Ramon TV, habari na burudani kiganjani mwako.
Namna ambavyo alikuwa anacheza vizuri. Tunaamini quality ya Albert Kangwanda itaongeza thamani atapokuja kukutana na X Factor wetu. Yes, kwa sababu nimeona na 1-2 zile za kuombea magoli. Yaani nakupasia nipe tena niondoke. Nakupasia nipe tena niondoke. Yeye anazo na anajua kufanya maamuzi anapokuwa eneo la mwisho. Kwa hiyo ni usajili mzuri ambao utatunufaisha na Yanga.
Mmempokea X Factor, lakini kwa huzuni kabisa mnamwaga Allan Okello. Ni miongoni mwa watu ambao tuliongea sana mimi na wewe kuhusiana na Allan na ulimpa maua yake sana, lakini leo hii Allan anawapa mkono wa kwaheri. Kwa wewe Godi Yanga, unazungumziaje hii hali?
Mimi nimeumia. Allan nampenda sana. Nimeumia kwa sababu Allan aliingia dirisha dogo, na kwenye dirisha dogo hilo aliyoyafanya alikuwa ni makubwa sana. Japo aliyeingia ni mkubwa zaidi ya Allan.
Okay.
Yaani Azizi ukimweka na Allan Okello, daraja lililopo Azizi ni kubwa zaidi. Azizi yuko daraja la mpira wa Afrika, daraja hii.
Okay.
Allan Okello yuko daraja B la mpira wa Afrika. Nilitegemea labda kama Azizi angeingia angetoka mtu mwingine, sio Allan Okello.
Sio Allan.
Lakini sasa huyo mtu mwingine nani? Kwa sababu waliobaki wote ni hatari.
Ndio.
Yaani waliobaki ukitaja kwenye wachezaji 12 wa kimataifa wa Yanga, ukiambiwa atoke yao yao aingie Azizi, lazima ugune.
Ndio.
Atoke Jigi aingie Azizi, lazima ugune. Atoke nani? Boka aingie Azizi, lazima ugune. Eneo la Boka ubavu wa kushoto, fullback unahitaji mtu ambaye anakaba. Kuna mechi ambazo Zimbwe anashambulia zaidi kuliko kukaba.
Kabisa.
Kuna muda unahitaji fullback mwenye uwezo wa kukaba kweli. Nimemwona Libasa alivyopotezwa kwenye dabi ya Kariakoo na Shadrack Boka.
Ndio.
Kwa hiyo huwezi ukamtoa Boka, utamtoa Duke, utamtoa Max, huwezi. Kwa hiyo imefanyika na Dosa Ndakalawe, imemkuta Allan Okello. Yanga ni timu yake kama alivyosema rais, nyakati yoyote atarudi, tutampokea na tutamshangilia. Ni mchezaji mwenye quality kubwa Allan Okello. Kwa muda mfupi tu aliocheza Yanga ameingia kwenye mioyo ya watu wa Yanga.
Bwana Godi, kuna kauli imewashtua sana kauli ya Engineer Hersi akizungumza kwamba kuna mtu anampiga piga chenga na ni mzuri sana. Sasa hatujajua kwamba yuko upande upi.
Uzuri wake leo dirisha si linafungwa. Kwa hiyo mtu ampige chenga engineer anavyoweza. Akigoma kuingia leo, maana yake tutamsubiria dirisha dogo au dirisha kubwa lijalo. Ni swala la muda kwa sababu GSM ndio ameipandisha thamani ya mpira wa Tanzania, GSM. Na hata wachezaji wazawa wote unawaona kwenye nchi hii, thamani yao imepanda ni kwa sababu ya Ghalib Said. Mimi nitawaambieni kitu kimoja. Mimi Yanga hii nimeishangilia miaka mingi sana. Nimeona huduma waliokuwa wanapata kina Juma Abduli kabla ya kuja Ghalib Said Mohamed kwenye Yanga. Wamepita matajiri wengi sana, lakini wachezaji wa Yanga wa sasa wanaishi kama Manchester United, wanaishi kama Liverpool, wanaishi maisha ya mpira wa Ulaya. Wamepewa thamani, wanapewa vitu vya thamani, magari ya kutembelea makali, nyumba wanazoishi wachezaji wa Yanga ni kali, mishahara wanaolipwa wachezaji wa Yanga sasa hivi ni mishahara mikubwa. Yanga hii unaweza kukuta mshahara kwa mwezi wanalipa zaidi ya bilioni 5. Timu tu senior team wanalipa zaidi ya bilioni 5. Mtu kama Mzize analipwa milioni 40, sio mchezo nyinyi. Hiyo ni thamani ambayo Ghalib Said Mohamed ameileta kwa wachezaji wa Yanga. Yanga huwezi kukuta mchezaji alipwa milioni 5. Ila kwa wenzetu hapo wanalipwa milioni 2 laki 8. Kule kwa Madunduka kuna mchezaji alipwa laki 3. Laki 3. Ukiuliza under 20 kasogezwa tu kwenye senior team. Sisi hamna under 20 anayelipwa laki 5 hapa. Sisi under 20 wetu anaanzia kwa milioni 5 kwenda juu. GSM ampandisha thamani ya wachezaji wetu. Kaibadilisha ligi. Ni wote hapa hamna mtu alitegemea kama Shaolin atacheza ligi ya Bongo. So wachezaji wamekuja, tumewapokea na tunaamini kila mchezaji atakayeondoka Yanga kwa malipo ya mshahara wa Yanga atakapoenda atajutia. Na ndio maana wengine wanakubali ni bora kukaa benchi Yanga kuliko kwenda kuanza Simba.
Asante.
Ramon TV, habari na burudani kiganjani mwako.